Unaweza ukaona namna gani ambavyo the team ina struggle kwenye eneo la ufungaji wa magoli. Kwa hiyo changamoto ambayo tumeiona kwa Leonel Ateba ndo changamoto pia ambayo Steven Desse Mukwala na ndo changamoto ambayo pia Simba walikuwa nayo pia hata msimu uliopita. Unajua tangu ameondoka Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mutshimba Mugalu, Simba hawajapata mshambuliaji mzuri mwenye uwezo wa kutumia na nafasi nyingi, mwenye uwezo wa kufunga magoli mengi kadiri nafasi zinavyotengenezwa. Na hicho ndio kitu ambacho kinawasumbua sana klabu ya Simba kwa msimu huu. Kwa hiyo nafikiri moja ya maeneo ambayo wanapaswa kuyaboresha ni pamoja na eneo hilo la ushambuliaji. Kwa Leonel Ateba, haya ndio matatizo yake, na of course hata wakati anakuja hakuwa pia na takwimu nzuri kwamba labda ni mtu ambaye labda alikuja hapa akiwa na magoli sijui 10 na ngapi. No, alikuja hapa akiwa na takwimu za kawaida tu. Alihusika kwenye magoli 8 kwa ujumla wakati Simba anamsajili. Kwa hiyo sio mshambuliaji ambaye hata alikuomba alikuja hapa akiwa na takwimu bora, hapana, ila ni mtu ambaye alikuja akiwa na takwimu za kawaida na watu walikuwa na wasiwasi kuhusiana na uwezo wake. Lakini so far kwa Simba wao waliona anawafaa wakamchukua. Amefunga magoli 8 kwenye ligi kuu. Si haba sana, lakini
Lakini ana chumba cha kuboresha. Magoli 8 sio takwimu mbaya, ni vile tu jinsi ambavyo anapata nafasi na jinsi ambavyo
ni takwimu mbaya kwa timu kama Simba. Yaani magoli 8 angeyafunga akiwa na timu kama Dodoma Jiji huko, sui KMC, unasema yes, ni mshambuliaji mzuri.
Rafael Bocco alishawahi kumkingia kifua Leonel Ateba akasema kwamba ni mchezaji ambaye anatakiwa tu kuzoea ligi na vitu vingine mfano hivyo, na mambo yanaweza kukaa vizuri.
Unajua Sasa ngoja uzuri umeleta hoja nzuri sana. Unamvumilia mchezaji kama ikitokea timu haitengenezi nafasi. Hapo unaweza kumvumilia mchezaji kwa sababu timu kuto kukutengeneza nafasi kunaweza kumwathiri mshambuliaji asiwe na uwezo wa kufunga magoli. Sio, umeelewa vizuri? Maanake hapo unaweza kumvumilia mshambuliaji ukasema, ngoja nimpe muda, pengine itafika wakati timu itaanza kutengeneza nafasi, ikianza kutengeneza nafasi ataanza kufunga. Lakini kama timu inatengeneza nafasi na mipira inamkuta kwenye eneo la hatari, nafasi za kufunga zinapatikana na hafungi, maanake huyo sio mtu wa kumvumilia. Yaani maanake hiyo hivyo ndivyo alivyo. Yaani maanake kukosa nafasi ndo tabia zake. Kwa hiyo Leonel Ateba kile ambacho kinatokea kwenye klabu ya Simba, zile ndo tabia zake asilia. Yaani ndo aina yake ya ufungaji jinsi ulivyo. Sio mtu ambaye ana matumizi mazuri ya nafasi, kwa sababu Simba inatengeneza nafasi. Angalia tunavyokuja kuzungumza mijadala ya madhaifu ya safu ya ushambuliaji ya Simba. Hatuzungumzi kuhusu Simba kuto kutengeneza nafasi. Tunazungumza kuhusu Simba kutengeneza nafasi na hizo nafasi ambazo wanatengeneza hazitumiki ipasavyo. Ingekuwa timu haitengenezi nafasi totally, tungesema okay, timu haitengenezi nafasi, kwa hiyo tumpe muda Leonel Ateba, pengine atakuja kufunga mabao mengi. Lakini Simba haina shida kwenye utengenezaji wa nafasi. Simba inatengeneza nafasi nzuri, lakini washambuliaji wake hawafungi mabao, na hapo ndipo ambapo unamlaumu mshambuliaji, kwa sababu hilo sio swala tena la kusubiri mtu azoee ligi. Sio, umeelewa vizuri?
Kwa uwezo wa Leonel Ateba umeishia pale.
Yaani umeishia pale kwa sababu nafasi inatengenezewa. Sasa wewe umetengenezewa nafasi, ni wewe na goli, umepiga nje. Yaani tukupe muda gani? Ni wewe na goli, umepiga mpira, umemlenga golikipa, tukupe muda gani? Ni wewe na lango, umepiga mpira vibaya au umechelewa kushuti, mlinzi kaja kaokoa mpira. Wewe tukupe muda gani? Ingekuwa timu haitengenezi nafasi, unasema okay, tumpe muda huyu mtu, pengine kuna wakati ataanza kufunga. Unajua Mayele wakati anakuja Yanga, Yanga ilikuwa na shida ya kuto kutengeneza nafasi. Kwenye karibia mechi 5 za kwanza zile, Mayele hakuwa na wakati mzuri. Kilichomsaidia ni kwamba alifunga mechi ya dabi. Ile mechi ya Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii, alifunga bao. Lakini zile mechi tatu za kwanza, zile mechi 5 za kwanza zile, ukiangalia Mayele alivyokuwa anacheza alikuwa anapata shida. Watu wakaanza kuwa na wasiwasi kwamba anaweza sasaidie Yanga, anaweza sasaidie Yanga. Lakini ilipofika hatua ya Yanga ikaanza kutengeneza nafasi, akaanza kuflow, magoli yakaanza kupatikana, anafunga, anafunga, anafunga. Kwa hiyo kuna hizo scenario mbili kwamba unamvumilia mshambuliaji ambaye anacheza kwenye timu ambayo haitengenezi nafasi, lakini huwezi kumpa muda mshambuliaji ambaye anatengenezewa nafasi na mipira inamkuta, anapata nafasi ya kuscore na hascore magoli. Maana yake hiyo ni shida ambayo sio ya kumvumilia mshambuliaji.